Matamshi ya mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Murang'a, Sabina Chege, akiwa kaunti ya Vihiga tarehe 10, yaliyoashiria kuchora taswira ya wizi wa kura mwaka 2007 sasa yanaonekana kutowaendea vyema wana Kenya Kwanza.
Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo, lakini mjue kama tulijua kuiba, si hata hii tutafanya nini? Alafu wanafikiria wao ndio wajanja.
Nyinyi mkituona sisi ni watu tunaweza kuibiwa kura kweli? Sio ni ndoto ya mchana.
Kulingana na viongozi wa muungano huo, wamejipanga kumenyana na mrengo wa Azimio wakimsuta Raila Odinga kwa matamshi ya wandani wake na kusisitiza kwamba semi kama hizi ni njama za kusambaratisha umoja wa Wakenya.
So tunawaambia watu wa kuzimia, mambo yenu ya uchochezi ya wizi wa makura ni njama yenu ya kuwapiganisha Wakenya. Hatutawaruhusu mupiganishe Wakenya tena. Kenya hii itakuwa nchi ya amani.
We cannot afford to have elections stolen. Ile fujo tumepata katika Kenya hii every 5 years ni kwa sababu uchaguzi umekuwa na matatizo. Jameni, nyinyi watu wa Azimio, hiyo project yenu, if you have been talking about uniting Kenyans, you have been talking about bringing people together, you have been talking about having peace in this country, then you as Azimio should be the last ones to talk about stealing elections, because that is undermining democracy and that is dividing the people of Kenya.
Sisi tunataka tuwaambie hiyo mpango hatuwezi kukubali. Kura yetu tutapiga na tutafanya nini? Tutalinda.
Aidha, naibu wa rais Daktari William Ruto amejitokeza kimasomaso na kusema walijibidisha kuomba kura wa Kenya mwaka 2007 na kukanusha matamshi ya Sabina Chege.
Wezi wa makura, ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura. Tunawaambia wawache uchochezi na watuheshimu. Sisi tumepigiwa kura na hawa wananchi, hakuna kura ya mtu tumeiba.
Wandani wa Ruto pia wamemkashifu Rais Kenyatta na kusema kumekuwepo na njama za kuzua zogo humu nchini kwa kuwashinikiza wafanyikazi wa serikali kuwahadaa Wakenya kuunga mrengo fulani wa kisiasa.
We want to warn you, President Uhuru Kenyatta, you have only two choices. Number one, uende nyumbani kama umewacha Kenya kama imeungana. Number two, uende nyumbani kama unafunga safari kwenda Hague.
Wewe ukiwa mfanyikazi wa serikali, mimi nakupatia ilani, ukiwa waziri mpaka assistant chief, wewe huko na mwezi 5 na Uhuru Kenyatta atakuacha kwa mataa. We will deal with you when we form government.
Hatimaye viongozi hawa wameahidi kukuza uchumi wa taifa iwapo Wakenya watawapa nafasi ya uongozi, huku wakimkejeli Rais Uhuru Kenyatta kufuatia mrundiko wa madeni ambao unazidi kuwakondolea macho Wakenya.
Serikali ya Jubilee imepoteza mwelekeo kwa kulinda mkulima. Sasa mbolea ambayo ilikuwa shilingi 3,000 imegonga 7,000. Hakuna mkulima anaweza hiyo. Serikali yetu itazingatia kupatia mkulima uwezo wa kuzalisha chakula ili azalishe mali yake na kulisha nchi yetu.